Kuna demu mmoja alitokea kunizoea sana, ndio huyo nilokuja kuanzisha naye mahusiano pasipo kujua kama ni dadangu.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, leo tuko pande za Kimara, mic na kamera za Mbengo TV tupo hapa na katika hali ya kupiga story na kijana mwenzangu ambaye katika harakati zake za kutafuta maisha amejikuta akitengeneza familia na ndugu yake kabisa wa damu, yani dada yake, yani amezaa naye watoto wawili. Nini kilimpelekea kijana mwenzangu ashindwe kutambua ama kufanya ama kutengeneza familia na dada yake kabisa kuzaliwa, yani baba mmoja mama mmoja, walikuwa hawafahamiani ama nini ambacho kilikuwepo au kilipelekea hayo yote kutokea? Utaweza kuyafahamu kupitia kwenye kinywa cha huyu kijana mwenzangu ambaye leo nimekutana naye hizi pande za Kimara. Nakuaje mzee?
Da, poa poa.
Maisha zinaenda?
Ah, zinaenda, nashukuru Mungu.
Hapa Kimara unajishughulisha na shughuli gani katika hali ya kukuingizia kipato?
Ah, kwa saizi nafanya biashara ndogo ndogo. Ya, na uza vitu vidogo vidogo kama vocha vocha. Pia nina kibanda changu cha library na uza CD.
Kwa siku mapato yake yako vipi? Kwa siku, kwa wiki na mpaka kwa mwezi unakuwa unaingiza shilingi ngapi?
Ah, kiukweli kwa hesabu za wiki, mwezi nashindwa kujua kwa sababu kipato kwanza kiko hakijasimama, yani sijajua kwa siku napata shilingi ngapi. Kuna siku napata, kuna siku nakosa. Lakini at least kwa siku naweza nikapata faida 5,000, 6,000 na vitu kama hivyo. Biashara ikiwa nzuri napata mpaka 8,000 hadi 10,000 saa nyingine.
Kwa hapa Kimara unaishi na nani? Yaani maisha yako unaishi vipi?
Ah, kwa sasa naishi mwenyewe, naishi kama mwenyewe msela. Naishi tu mwenyewe.
Nataka unifahamishe majina yako kamili, wapi ulipotokea, and sehemu ambapo ulizaliwa na familia yako kiujumla kabla ya kutengeneza familia yako.
Ah, jina langu naitwa Davis. Naitwa Davis Zidadi. Nimezaliwa Ipogoro, kijiji hicho kipo Iringa pale pale mjini. Na nimesoma shule ya msingi Ipogoro, hapo hapo nilipozaliwa. Na ni baada ya kumaliza shule ya msingi pia niliendelea mpaka sekondari, pia nimesoma hapo hapo kijijini kwetu.
Vipi kuhusiana na familia yako? Yaani wewe ni mtoto wangapi na katika familia yenu mpo wangapi? Vipi kuhusiana na mliishi labda na baba na mama au mlilelewa au ulilelewa na bibi?
Ah, familia yetu kwanza kabisa toka niko darasa la kwanza, kwanza sisi tupo wanne, labda nikufahamishe. Tupo wanne, mimi ndo nikiwa wa kwanza, afu nina wadogo zangu watatu, wa kike wawili na wa kiume mmoja. Ah, toka nimezaliwa mpaka mimi nafika darasa la tatu nilikuwa tunaishi wote na familia, yani kama baba, mama na watoto, tulikuwa tunaishi pamoja. Lakini baada ya kufika mwishoni mwishoni hivi wakati nasoma darasa la tatu, ilikuwa mwaka 2006 ndio nilikuwa darasa la tatu. Wakati nakaribia kuingia darasa la nne, mzee na bi mkubwa kidogo walikuwa hawana maelewano, kwa sababu kuna kosa bi mkubwa alilifanya, afu mzee akamwambia bi mkubwa akakataa kushuka chini. Aliuza shamba, unajua shamba ambalo mzee alimpa kama zawadi, lakini hakutaka aliuze. Lakini yeye alipoliuza, baada ya ule ugomvi huku na huku, kuna siku mpaka wakashikana nakumbuka. Lakini bado nilikuwa mdogo, lakini kuna siku walishikana kabisa. Baada ya hapo bi mkubwa aliwachukua wadogo zangu wawili, nikabaki mimi na mdogo wangu mmoja wa kiume. Wale wadogo zangu wawili ni wa kike. Akaondoka nao, haikujulikana kaenda nao wapi. Natoka hapo yani hatukuwahi tena kuishi na bi mkubwa mpaka mimi namaliza la saba, mpaka namaliza elimu ya sekondari kabla sijaingia kwenye harakati zangu za kutafuta maisha.
Ulikuwa unafahamu labda bi mkubwa alielekea wapi na wadogo zako?
Hapana, hapana. Kwa kweli nilikuwa sifahamu kwa sababu hata alivyoondoka mzee alijaribu kutafuta zile suluhu ambazo suluhu za kifamilia. Alianza kwenda kwao, alitafuta ndugu zake wa karibu ambao walikuwa wanasuluhisha matatizo yao wao wakigombana. Lakini ilishindikana kwenda kwa wazazi wake wala kwa bibi wala kwa babu. Kwa hiyo kiukweli ilikuwa ni kama mtu aliyepotea, sio yenye alituchanganya. Na mzee mwenyewe ni mtu ambaye kama dakika za mwisho alikuja kukata tamaa baada ya kuja kugundua bi mkubwa hajulikani yuko wapi, ndugu zake hawajulikani wako wapi. Ndio ikawa kitu kama hicho.
Wewe ulishawahi kujaribu labda kufanya mawasiliano na mama kujua labda yuko wapi?
Da, hapana ise. Kiukweli mama kwanza kwa kipindi kile alikuwa anatumia simu, lakini siku ya ugomvi, katika ugomvi wao simu yenyewe vitu kama visimu vilivunjika vunjika. Kwa kipindi kile vilikuwa visimu fulani vya zamani zamani, alikuwa anatumia kisimu kimoja nakikumbuka kinaitwa Motorola.
Katika ugomvi vile visimu walivivunja, na bi mkubwa aliondoka pale akiwa hana mawasiliano yoyote. Na mimi nilikuwa sina simu kwa kipindi kile, labda ningesema labda alikuwa anajua namba yangu, labda sehemu yoyote atakapoenda anaweza kanikumbuka. Mimi mwenyewe nilikuwa sina simu na yeye aliondoka bila simu ninachokumbuka. Kwa hiyo atoka hapo, yani sikujua kaelekea wapi na wala sikuwahi kupata information yeye atakuwa wapi. Yani hata kupata tu jamaa huyu atakuwa Dar es Salaam au atakuwa wapi sikuwahi kujua. Wala hakuna hata ndugu yoyote aliyewahi kutudokeza.
Wakati sasa familia mama akaondoka na wadogo zako, ulikuwa ama ulijishughulisha na shughuli gani sasa wakati ndio hivyo familia ishatengana? Wewe kama wewe wakati upo huko sasa mkoa, kabla ya kuja huko Dar es Salaam kuja huku Kimara, ulikuwa ukijishughulisha na shughuli gani katika hali ya kukuingizia kipato na kusaidia familia ama kumsaidia mzee?
Kwanza kabisa nilikuwa ni mtu ambaye sieleweki. Kazi yoyote itakayotokea mbele yangu nilikuwa nafanya ili mradi tunalipwa hela. Haikujalisha nitalipwa shilingi ngapi au nitalipwa kiasi gani, ili mradi kazi ikitokea na uhakika naweza kuingiza chochote kitu nilikuwa nafanya. Lakini vikazi ambazo nakumbuka nilijishughulisha nazo, nishajishughulisha na kazi za shamba, nishajishughulisha saa nyingine na kuendesha bodaboda, japo nilikuwa naendesha sio kihalali, unajua unaendesha bila leseni. Nikakutana na matatizo mazito ya mikono ya sheria na nini. Basi ndo ikawa hivyo, yani harakati zangu zilikuwa hivyo, ni mtu ambaye sieleweki, sikuwa na kazi moja. Yani
Umezungumzia hapo kwamba ulishawahi kuingia katika mikono ya sheria. Ilikuwa ni kosa gani na ulikaa kwa muda gani, na hilo na kuingia katika mikono ya sheria ilikosti vipi maisha yako na ulitoka vipi katika mikono ya sheria?
Kiukweli kwanza unajua unapo sisi, yani tuseme labda kipindi naendesha pikipiki, yani kuna yale makosa ambayo yanakuwa hayatakiwi kuvunja sheria. Kuendesha pikipiki bila kofia ngumu wanaita helmet. Ya ile kosa moja wapo lilinigharimu. Siku naingia kwenye mkono wa sheria ilikuwa ni kama mara ya tatu nafikishwa kituoni cha polisi. Ndo hapo akaona mimi ni mfanyaji wa makosa wa muda, yani ni mwendelezaji wa kufanya makosa, kwa sababu si mtu wa kujirekebisha, kwa sababu kumbukumbu zangu pale zilikuwepo. Na kosa lililonigharimu ni kuwa nimepakia watu zaidi, yani tuseme, yani wanaita mshikaki, nilikuwa nimepakia watu, nilikuwa tu kwenye pikipiki tu tumepanda wanne, alafu hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amevaa helmet. Kiukweli ilikuwa hatari, japokuwa sisi wenyewe tulikuwa tunaona sawa, lakini ilikuwa hatari. Hapo mkono wa sheria moja kwa moja nilijiingiza moja kwa moja kwenye mikono ya sheria kupitia kosa hilo. Na baada ya kwenda kituoni labda kukamatwa na serikali, hakuna ndugu au hata mzee mwenyewe alifika tu kuniona pale, kwa sababu alikuwa hana uwezo. Wakamwambia huyu atabidi ahukumiwe na jamhuri, itabidi mzee kama kuna faini anaweza kulipia. Nilishindikana. Nimekaa siku 14 bila kutolewa dhamana wala kutolewa faini yoyote. Ikabidi sheria ifuate mkondo wake. Hapo nakumbuka nimekaa mpaka siku kama 16 hivi, nikapelekwa mahakamani kwa mara ya kwanza. Nenda pale nimesomewa shtaka, nikakiri mashtaka yangu. Nikaambiwa utakuja tarehe nyingine, nikaenda tena tarehe nyingine. Upelelezi na kila kitu ukawa umekamilika. Nakumbuka nikapigwa kwanza miezi 6. Nimeenda miezi 6, basi maisha yangu yakawa jela tena hapo. Maisha ya jela tena huko, unajua maisha ya jela wakati nyingi. Mimi mwenyewe nilikuwa bado mdogo mdogo, nipo jela, yani basi nikaona kiukweli ndoto zangu kama za maisha zilikuwa zimezimikia hapo. Sababu nilivyokuwa jela basi akili zangu basi mimi mwenyewe nikawa kama zimeganda, nikaona da maisha yangu mimi sijui nitakuwa mtu wa design gani kiukweli.
Hiyo miezi 6 wakati upo jela, labda kuna ndugu yoyote ambaye alikuwa akionyesha labda kusupport ama kuguswa na swala lako, labda kuja kukutembelea labda kwa kila weekend kukuletea labda chakula na vitu vingine?
Hapana, kwa nikisema kwa kila weekend hapana, ila nakumbuka tu mzee alikuja kama mara tatu hivi kuniona ndani ya kama miezi 6, kumbukumbu zangu. Mzee alikuja kama mara tatu kuniona, ila ndugu wengine sijui kuleta vyakula nini na nini, hapana. Hata mzee mwenyewe alikuwa anakuja saa nyingine tu anakuja na vitu vidogo vidogo kama sabuni, basi tuna vitu vidogo vidogo. Lakini kuhusu ndugu wengine hapana, sikupata msaada wala ushirikiano wowote hata nilipokuwa jela.
Wakati sasa upo jela na unasema ulikuwa ni mdogo, na jela kwa miezi 6 mdogo, lazima utakuwa umekutana na watu ambao wamekuzidi umri, wengine ni zaidi kama ni baba zako na age ya baba zako. Changamoto zipi ambazo kubwa na hutokuja kuzisahau ulizozipata wakati upo jela katika miezi 6 na ukiwa katika umri mdogo?
Kwanza jela nilikutana na changamoto nyingi. Kwanza nilikuwa sijazoea maisha yale. Kitendo tu cha mimi kutokuzoea yale maisha ilikuwa changamoto kubwa sana.
Afu changamoto nyingine nilokutana nayo, labda unajua jela unapokuwa mdogo afu mnyonge, ubabe unakuwa mwingi, yani kuwa na saa ingine nachezea sana vipigo hapa na pale. Kweli kwangu ilikuwa changamoto kubwa sana. Labda nikwambie hivyo. Hizo ndio changamoto ambazo nilikuwa napitia sana. Saa ingine unafanyishwa kazi tu bila shuruti. Unajua kutumwa tumwa, kuna watu fulani wababe wababe tu wanakutuma tumwa ovyo. Unapokataa unakutana na kipigo kikali, alafu unanyamaza. Hamna sehemu ya kusema, unajua jela sio nyumbani. Unapigwa na unatulia, na yani unapigwa na unaona unasema asante. Kwa hiyo ni maisha ambayo kidogo yalinipa sana changamoto nikiwa jela.
Sawa, hiyo miezi 6 ulitoka vipi? Na labda kuna mtu yoyote labda ndugu ambaye alisimamia mpaka wewe ukatoka katika hiko kifungo cha miezi 6, na kesi iliendelea vipi, iliisha vipi?
Kiukweli nilitumikia kama miezi 5 kwa sababu nilifungwa mwezi wa 7. Wa 7 nikawa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 12 katika misamaha nikapata na mimi chance, wakasema na mimi nitoke. Kwa hiyo nilitoka kama kwa msamaha. Msamaha ndio ulinitoa mimi jela na sikumaliza miezi 6 yote.
Wakati umetoka umerudi nyumbani, ulimkuta mzee katika hali gani?
Maisha ya mzee kwa kweli niliyakuta kama nilivyoyaacha, msumari na nyundo, unajua maskini. Mzee nilikuta maisha yake yako vile vile, yani cha zaidi zaidi tu tuseme labda yamezidi kuwa magumu, kwa sababu mimi ni kwa moja kati ya watu ambao nachangia kipato pale nyumbani, uwezo wa kula japo hata milo miwili kwa siku ni kwa mmoja wa michango hiyo. Lakini nilikuta pale yani maisha pale kwa kweli yalinisikitisha sana nilivyoyakuta. Kikweli ni mimi mwenyewe mpaka nikakata tamaa, nikasema da maisha nilivyoacha na nilivyoyakuta tofauti. Japokuwa ninavyoondoka yalikuwa magumu, lakini kipindi nilivyorudi kutoka jela nikuta yamekuwa magumu zaidi. Yeah.
Movement ya kutoka mkoa kuja Dar ilikuwa vipi, na ni vipi uliweza kumwacha mzee katika ama kijijini wewe kuja Dar, ama ni nini ambacho kilitokea, au labda mzee labda maybe nini ambacho kilimkuta mpaka kikakusababisha wewe ukafanya movement kutoka mkoa kuja Dar?
Maisha ya pale baada ya kurudi kutoka jela kikweli maisha yalikuwa magumu. Nikakaa nikafikiria kufanya pale kazi, kikweli ikawa ngumu kiupande wangu. Kukawa na rafiki zangu kadhaa fulani, kana shauri shauri, bwana kwani tusiende Dar bwana kutafuta maisha? Mbona kule maisha vizuri, safi nini, tutaishi vizuri. Kwani tusimove on bwana, twende tukatafute bwana maisha, tukitafuta hapa tutakuwa tupate. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilijikuta naingiwa akili ya mkumbo wa kutaka kwenda kufanya kutafuta maisha Dar. Hicho ndio kitu kilichonisukuma mimi kutoka mkoa mpaka kuja Dar kutafuta maisha.
Na mzee ulimwacha katika hali gani? Na mzee wakati unampa taarifa kwamba unafanya movement kwenda Dar es Salaam ama kuja Dar es Salaam, yeye alipokea vipi swala hilo?
Mzee sikumpa taarifa. Kwa sababu kwanza hakupenda mimi niende kuishi Dar es Salaam. Kwa sababu kuna kipindi niliwahi kumgusia kabla sijaenda jela. Nimwambia mzee mimi nataka niende Dar es Salaam nikatafute maisha kule kidogo, maisha kuna njia nyingi za utafutaji, yani kuna fursa nyingi za kuweza kujipatia kipato. Mzee alipinga sana kile kitu, akasema utakuwa jambazi, utakuwa kibaka huko, wewe unafanya kazi gani? Kwa mzee niligundua tu hata mara ya pili pale kabla sijaamua mwenyewe kichwa changu, nigundua kabisa nikimwambia mzee atanifelisha au atapinga lile swala la mimi kutoka mkoa kuja Dar kutafuta. Kwa mimi niliondoka tu na wanangu kuja Dar. Yeah.
Wakati sasa mmefika Dar na wenzako, kitu gani cha kwanza ambacho mlianza kukifanya ili kujiingizia kipato muweze kuishi vizuri hapa Dar?
Kwanza tulivyofika Dar, kwanza wakati tunatoka Dar kuna blaza mmoja hivi alikuwa anatutumia, alikuwa na gari yake fulani Fuso. Kwa hiyo alikuwa anakuja kupakia pakia mazao mbali mbichi mali mbichi, mahindi, njegere nini. Yule blaza ndo mtu ambaye yani tuseme namkumbuka sana, anaitwa Festo. Yule blaza ndo mtu aliotutoa kule kuja huku. Kikweli gari tulipanda free. Tulikuwa wawili. Na yule blaza yeye alikuwa ni, nakumbuka siku tunakuja tulienda, alikuja pale kijijini akatuchukua. Oh, wadogo zangu twendeni mkapakie njegere. Tukaenda tukapakia. Tukamueleza blaza, da blaza, si bwana nataka kuondoka hapa kijijini bwana, tukatafuta hivi na hivi. Akasema nikija raundi nyingine nitawachukua. Nikamwambia hapana blaza, sio raundi nyingine, sisi tuko tayari mpaka muda huu. Kwa gari tulivyopakia njegere na sisi ndo tukawa tumepanda na ndo tukafika Dar. Tulivyofika Dar tukamwambia blaza, si kweli tumekuja Dar, lakini hatuelewi tuanzie wapi, hatuna pa kukaa, hatuna kazi, yani hatuelewi tutafanya nini blaza, tusaidie. Akasema mdogo wadogo zangu mimi kikweli mimi msaada wangu umeishia hapo. Mimi cha kuwasaidia labda tunaweza nikawashikiza hapa sokoni kazi ndogo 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 hizi mtakuwa mnafanya Nyie tulieni hapa, ila kwa kweli sina msaada mwingine zaidi ya huo nilotoa wadogo zangu. Basi yule blaza akatukabidhisha pale sokoni. Najua sokoni Shimoni pale kazi kazi nyingi, mara mtu kazi yake fanya hivi, funga hivi, funga mzigo. Ndo kazi ambazo kiukweli tulikuwa tumeanza nazo pale. Yeah.
Hizo kazi ina maana zilikuwa zinawaingizia kipato, na hiyo ndo maana kubwa ya kufanya kazi. Wakati unaingiza kipato, labda ulikuwa unamkumbuka mzee katika namna labda kumtumia kiasi chochote,
Hapana, hapana, kwa sababu kipato chenyewe kikweli kilikuwa bado kidogo kwa kipindi kile. Alafu mimi mwenyewe bado nilikuwa sina simu, mzee mwenyewe naye nimwacha hana simu, kwa hiyo mimi mwenyewe pa kukaa sina. Kwa hiyo naishi ya kula tu, saa nyingine tunajaribu kujimeki, mara tunatumia hela, sehemu ya kulala hatuna. Sisi ni watu, inapofika usiku sisi ni watu wa kuzurura tu kwenye mabaa, kwenye nini. Yaani maisha yetu ndio yanakuwa hivyo. Tukipata sehemu kwenye vibaraza kidogo tunajilaza. Ya, maisha ndio yalikuwa kama hivyo, lakini kweli tulikuwa bado tunajimeki meki kusema tupate hata sehemu kidogo ya kuweza kukaa.
lakini mzee ulikuwa unawasiliana naye?
Mzee kwa kweli toka hapo sikuwahi kuwasiliana naye. Nikaa kama karibia miaka miwili mzee sijawahi kuwasiliana naye kwa lolote. Na nadhani tu kuna baadhi ya ndugu zangu ndo walimwambia huyu mtu yuko Dar es Salaam, lakini mimi mwenyewe sikuwahi kumwambia kama niko Dar, na wala hakujua niko Dar sehemu gani wala nafanya nini. Yeah.
Wakati mpo Dar sasa na wenzako mnafanya kazi huko, mwendelezo wa maisha ulikuwa vipi wewe na wenzako? Kwa sababu sasa hivi nakuona uko peke yako, wenzako ilikuwa vipi mpaka mkatengana? Au nini ambacho kilitokea katika mwendelezo wa maisha ya hapa Dar mpaka kutokea hayo yote ambayo yametokea katika maisha yako?
Kwanza baada ya kuja hapa mjini nikuja na mwanangu huyo rafiki yangu yeye, tumeishiishi kama miezi 6 hivi miezi 8. Maisha yale yeye akasema maisha hapa hayawezi. Maisha Dar es Salaam yamemshinda. Yeye anataka kurudi nyumbani. Mimi nikamwambia mimi siwezi kurudi. Wewe kama unarudi wewe nenda. Mimi lazima nipambane. Maisha yangu mimi hata nikirudi mimi siwezi kufanya lolote, bwana niendelee kupambana hapa hapa. Ili mradi nakula ugali wa moto, nafanya kazi ni hivi na hivi, napata hela japo sio kuwa kubwa. Lakini mimi nabaki. Yeye akaondoka. Tukagana vizuri, yeye akaondoka. Mimi nikabaki nikaendelea na harakati zangu za maisha za kujitafutia. Nikapata tena marafiki wapya. Nakumbuka kitu ambacho nilipata, kuna jamaa niliwapata walikuwa Tanga. Walikuwa Wasambaa beba beba mizigo pale. Kuna jamaa walikuwa kama watatu hivi wanakaa sehemu moja. Na mimi wakanichukua tukawa tunaishi nao ghetto moja, tunakaa kama wanne. Kidogo nikapata sehemu ya kujiegesha, na mimi ninasema nikifanya kazi narudi nyumbani, ndio nikarudi ghetto hapo. Ya maisha ndio yalikuwa hivyo, nilipata tu marafiki wengine wapya.
Ili swala la wewe kukutana ama kutengeneza familia, kuzaa watoto wawili na dada yako kabisa, yani baba mmoja mama mmoja tumbo moja, lilianza wapi? Ilikuwaje?
Ili swala lilikuja baadaye kabisa, baada ya mimi, kwa sababu nakumbuka baada ya kuishiishi na wale washikaji pale, unajua kidogo mimi mwenyewe nikawa naanza kupata pata akili, nikasema hapa sasa kutokana na pata hela na jimeki na nini, sio vizuri kuendelea kukaa hapa, ngoja na mimi nianze kujitafuta. Nikaanza kujipanga taratibu, nikaja nikanunua godoro, nikanunua godoro, nilivyonunua tu godoro nikatafuta kodi, nikaweza na mimi kukaa pangu, nikawa na raha zangu chini, maisha michongo inaendelea kama kawaida. Nikaja kufikiria kitu kimoja, kwa nini mimi niwe naendelea kufanya kazi, kwa nini sitafute hata biashara yangu binafsi, ili mradi na mimi niwe najua napambana vipi, napata kiasi gani kwa siku, ili mradi niweze kuendesha maisha yangu. Nikaanza kufanya fanya biashara ndogo ndogo hizi na nini na nini, lakini mara nafanya na feli, narudi tena huku, yani maisha yangu ndio yakawa hivyo. Baada ya hapo nakumbuka kazi ambayo ilikuja nikawa nimetulia kidogo kufanya kazi, ndio ikawa kazi ya CD. Nikawa nauza CD barabarani, unajua nashika nauza kwenye foleni foleni. Ndio ile kazi kidogo ambayo nikaja nikaipenda na nikawa naifanya kwa moyo sana. Nikafikiria kufungua labda frame hivi na hii, niwe nazikodisha frame na ingiza ingiza nyimbo. Nikaanza kwa kibanda fulani, nikafungua kwa kibanda kadogo kadogo. Katika CD kuzikodisha na nini pale mtaani, shughuli zangu sangine kuna dogo janja nikawa namuweka pale ananiuzia uzia huku mimi naenda kukimbiza kwenye foleni, ili mradi maisha yaendelee, kwa sababu huku ilikuwa bado kibanda kipya, alafu hatupati hela nyingi nikifananisha na hela ninayopata lodi. Nikawa naona sangine bwana nimwache dogo janja aendelee na shughuli zake hapa, mimi niendelee kupambana lodi. Hii biashara iliendelea, nikawa nakodisha kodisha. Unajua wateja wengi wa CD wa kukodi kodi CD ni wanawake.
Nilikuwa nakodisha kodisha hivi CD, unajua mademu ndo wanapenda penda. Kuna demu mmoja alitokea kunizoea sana. Ndo huyo ndo kuja kuanzisha naye mahusiano pasipo kujua kama ni dadangu. Huyo ndo alikuwa ananizoea, yani ninajua kama mteja wangu, lakini sababu ya muda sasa ilikuwa umeenda, mimi mwenyewe nikashindwa kujua kama ni ndugu yangu.
Sasa wakati labda kwenye, unajua mahusiano ni lazima watu kuulizana majina, kujua, hamkuwahi kuulizana labda kutambua majina kama yanaendana na baba na la ukoo?
Kiukweli nicho, yani kosa lilipokuja kufanyika, inaonekana bi mkubwa baada ya kuwachukua wale dada zangu wawili alienda labda kusema kuwamezesha sumu, akabadilisha, yani akatumia jina lingine. Basi ndo ilikuwa hivyo. Ndo ilikuwa hivyo kiufupi, labda nikwambie.
Sawa, mahusiano mkatengeneza, nini ambacho kilikuvutia zaidi mpaka ukamweka ndani mpaka kufikia hali ya kuzaa naye watoto wawili?
Ujue automatic ni mwanamke ambaye niliishi naye muda mrefu zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo nikaona da ile nenda kwao rudi kwangu mimi ikawa hainipendezi. Nakumbuka baada ya yeye kushika ujauzito, labda niseme, na yeye kwa sababu yeye alikuwa anakaa na dadake. Huyo dada yeye naye alikuwa ananiambia anakaa na dadake, tena kumbe hakuwa anakaa na bi mkubwa. Na huyo dadake mimi simjui, labda ni dadake tu wa hiari, sijui alikutana hapa mjini. Baada ya yeye kushika ujauzito, yule dadake pale akamwambia, bwana hapa wewe huwezi kuishi kwa sababu una mzigo wa mtu, unaenda kaishi kwa mzigo. Kwa hiyo nikawa nimesusiwa kama hivyo. Ndio kuishi naye kulipoanzia hapo mimi na yeye.
Mpaka mnatengeneza familia, unazaa naye kabisa, ulikuwa ni bado hata kujua hata ile labda damu, unajua wanasema damu nzito kuliko maji. Hamna chochote ambacho labda ulianza kukishtukia mpaka mnazaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili?
Hapana, kikweli mpaka tunafika kuzaa mtoto wa pili nilikuwa bado sijagundua kitu chochote, kwa sababu hata yeye akipiga hata story hakuwa na story zile labda kusema labda kijijini kwao wapi. Yeye maisha yake alikuwa anaonekana amezaliwa hapa mjini na kila kitu. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kiupande wangu kushtuka, yani angekuwaje ndugu wangu kivipi? Ya, na kwa sababu nilikuwa naishi naye, sikuwahi kufika naye kwa mzee wala nini, ndio hiyo ilikuwa mbaya zaidi. Ila kitu kilichofanya nije kugundua ni baada ya mimi sasa kumchukua mke wangu na kwenda naye nyumbani kwa mzee.
Samahani kidogo, umesema hapo mke wako ni kwamba tayari mlikuwa mshafanya process za ndoa, ni kwa mshaoana au?
Tulikuwa hatujaoana, lakini unajua automatic, yani tumeishi zaidi ya miaka 3 4 kasoro inaenda, ni kwa akawa tu kama mke wangu. Yani mimi mwenyewe sasa simuiti mchumba, namuita tu wife. Ndio maana nimezungumzia hivyo, ila tulikuwa bado hatujaoana. Yeah.
Sawa, hapo sasa tuendelee hapo kwenye kujua ama ulijuaje kwamba huyu yule ni ndugu yako, ilikuwa vipi?
Wakati kuna kipindi aliwasiliana na mama yake. Akamwelekeza, akamwambia bwana, mimi nimepata mtu hivi na hivi, nataka aje kunilipia posa na kila kitu. Kwa hiyo nikasema, yeye alivyonieleza ile swala, mimi nikasema sawa, kwa sababu ni mtu ambaye nimeishi naye muda mrefu, nadhani ndo mtu mimi pekee wa kumuoa. Nikamwambia sawa, tukafanya utaratibu fulani, nikamtafutia nauli, nikamwambia basi wewe tangulia kwa bi mkubwa wako, mimi nitakuja na ndugu zangu, nitakuja kukufuata. Tufate taratibu zote na kila kitu ili mradi kiweze kuendelea. Ya, ndio ikawa hivyo, akatangulia yeye kwao, akakaa kama mwezi mmoja, nikamwambia baada ya mwezi nitakuja. Ikabidi mimi niongee na ndugu zangu. Hapo sasa ndio nikaanza kuwasiliana na mzee hivi na hivi, bwana mimi nataka kuoa hivi na hivi maisha yangu. Akaniambia sawa, wewe utakuja huku, tutaenda huko tukafanya taratibu, unajua ndoa lazima ibarikiwe na wazazi wote, pande zote mbili. Nikasema sawa mzee, lazima wewe uwepo, kama uko hai lazima uwepo, uhakikishe mwanao naoa. Basi ikawa ndo hivyo, kwenda kumchukua mzee na mimi nikachukua na ndugu zangu kama kadhaa, ndio tunawasiliana na huko ukweni, ndio tumeenda. Kumbe yule bi mkubwa naye alikuwa anaishi huku huku Dar es Salaam, lakini alikuwa anaishi Chanika. Mzee akasafiri kutoka kule kaja huku. Kaambia tumetoka huku tumejipanga, unajua sherehe hivi na hivi bwana, leo tunaenda kutoa posa hivi na hivi. Tumeenda pale. Cha kwanza tunafika tu, mzee kama kapigwa na butwa. Yaani kapigwa na butwa kali sana. Nikasema Mwenye mpaka nikashtuka, nikasema mzee kwani vipi? Akasema mzee akashtuka akasema, akaniita kwanza pembeni akasema hivi hao na hapa ndo kweni au ndo wapi? Nikamwambia hapa ndo mimi mwenyewe ni mgeni hapa, ndo mzee ndo tunafika, mimi mwenyewe sikuwahi kufika. Akaniita tena pembeni, akamuita na ndugu yake fulani. Akamuita mjomba kwanza. Wakaanza kunongonezana. Mimi hapo moyo wangu sasa tena unanidunda, yani unanienda mbio sasa. Mzee vipi tena hatujakaribishwa, hata kukaribishwa tayari ameshaanza kuona shauku. Nikapiga moyo konde, ngoja niangalie kitakachoendelea. Tukakaribishwa ndani tukakaa. Mzee akawa ameinamia chini. Wakati mzee kainamia chini, na yule bi mkubwa ambaye tumemkuta pale, mama yake yule binti ambaye ndo mamangu, na akainamia chini. Nikasema hapa kina nini kinaendelea? Nikashindwa kujua. Wakafungua pale kikao hivi na hivi. Wakati nataka kuanza, mzee akakatisha. Akasema sikilizeni jamaa. Akaniuliza mimi, wewe hapa unataka kumuoa ni nani? Nikamuonyesha bwana ni huyo hapo binti. Mzee ghafla pale pale akaanza kulia mzee. Nikashindwa kujua mzee huyu binti anamjua au yani inakuwaje kuwaje mzee da. Kalia sana. Wakati mzee analia nikamwona na yule bi mkubwa naye analia. Pale nikagundua sasa hapa kuna shida, sio ndogo. Pale watu wakasuluhisha, bwana kuna tatizo gani? Mzee akasimama. Akasema hapa hakuna ndoa. Hamna ndoa design kama hii. Huyu na huyu ni mtu na ndugu yake. Huyu na huyu ni mtu na ndugu yake, damu moja kabisa. Hawezi kuwa na ndoa design kama hiyo. Kikweli nilipokea taarifa ile kwa iliniumiza sana kikweli. Yani ndani nilipokea ile taarifa moyo wangu kidogo naweza kusema yani ndo katika kwa mara ya kwanza yani moyo wangu nimeumia sana kwenye mapenzi ndo pale. Baada ya kufa ndugu yangu.
Vipi na binti naye alipokea vipi swala hilo?
Yeye alipopokea naye ilibidi tena anyanyuke pale akaenda kulia ndani huko, naye akaanza kulia kama mtu aliyefiwa. Imekuwaje tena watu ndugu tena yetu tena tushazaa tena mpaka watoto wawili. Ikawa tafalani yani ndugu anashindwa kuelewa bwana imekuwaje, imekuwaje, kila mtu anauliza imekuwaje, mimi mwenyewe sielewi. Kaanza kutoa historia pale, kaanza kusuluhisha matatizo, akasema basi hakuna ndoa, hamna ndoa design kama hii.
Lakini sasa tayari mshazaa watoto wawili, ili wazazi walilizungumza vipi na ndugu walilizungumza vipi?
Ili swala wazazi walizungumza wakasema kwa sababu mshazaa watoto wawili basi iwe mwisho ndo hapa hapa, kwa sababu zote ni damu zetu na si ndo tumefanya makosa, makosa sio yenu nyinyi. Basi ili swala tuliache hivi hivi, lakini nyinyi hamwezi kuendelea na mahusiano kutoka leo hii. Ila kuhusu swala la watoto basi kwa sababu tayari ishakuwa damu yetu na wenye makosa ni wao sio sisi, basi ikawa ndo kama hivyo.
Baada ya pale nini ambacho kiliendelea kati yako na binti na watoto?
Kikweli watoto hawakuambiwa lolote kikweli. Watoto wala hatukuwasanua kitu chochote wala kuambia kitu chochote. Waliendelea kuniita baba na dada yangu tena hapo, sio mke wangu tena, ameshakuwa dada yangu. Waliendelea tena kumuita mama vile vile.
Na kwa sasa hivi watoto wanakaa wapi?
Watoto kwa sababu baada ya kusuluhisha yale maswala, mzee ikabidi awachukue watoto. Ikabidi mzee awachukue na bi mkubwa wakasuluhisha maswala yote pale yakaisha. Japokuwa kila mtu anakaa kwake, lakini mawasiliano saizi yapo na watoto wako kwa mzee.
Labda kwa sababu nilikuwa mnapendana, labda kuna namna yote ambayo still bado unampenda au yeye bado anakupenda wewe, au labda mshawahi kuzungumza au mnaendelea labda kutengeneza ama kuyaisha yale maisha mliokuwa mnaishi, lakini kwa kisirisiri kwa sababu labda mapenzi bado yapo.
Hapana, unajua kwanza akishakuwa dada yako kiukweli unakuwa unakosa mpaka zile hisia za mapenzi. Yaani toka hapo yani sikuwahi, yani sikupata kabisa hisia za mapenzi. Japokuwa ni mtu ambaye nilikuwa nimemzoea, nimeishi naye muda mrefu, lakini yani ile kitendo tu cha kusikia huyu ni dada yako ni kupoteza kabisa hisia za mapenzi kwake. Yaani mpaka yeye mwenyewe naye hisia za mapenzi kwangu mimi nadhani zilipotea kutoka hapo.
Turudi pale baada ya ile tukio kutokea. Ninyi sasa katika mazungumzo yenu wewe na yule binti mlizungumza kitu gani? Labda mliombana msamaha au nini ambacho mlikizungumza?
Tuliombana msamaha. Cha kwanza ni kwa yeye alikuwa analaumu mimi labda nimefanya makusudi, lakini nikamwambia mimi mwenyewe sijafanya makusudi. Lakini tuliombana msamaha, yale masuala yaliisha. Nashukuru alielewa na ndugu zote walielewa, ile swala lilisuluhishwa pande zote mbili.
Na ya mambo yote yalisuluhishwa pale pale na yaliisha.
Na umesema hapo kusuluhisha, na maana mpaka tatizo la baba na mama pia lilipata solution pale.
Ya, na tatizo la baba na mama lilipata solution kwa sababu tangia hapo walikuwa hawaongei mpaka haya yanakuja kutokea. Inawezekana ndio chanzo cha sisi kuja kujihalalisha wenyewe, ndio labda chanzo ilikuwa ni wao, ndio maana ndugu waliamua kulisuluhisha ile swala kwa pande zote. Yaani mimi na dadangu ambaye nilikuwa namfanya nimemgeuza mke wangu, na mzee naye na mama naye, ilibidi wapatanishwe, kila kitu kiishe, maisha yarudi kama yalivyokuwa. Yeah.
Vipi kuhusiana na kwa upande wa mama, unamwangalia vipi mama na sasa hivi mna wewe ukaribu labda kumtembelea kama mama, kwa sababu ulikuwa haumkumbuki kwa sababu aliondoka ni muda na kipindi ambacho wewe uko mdogo. Baada ya ile tukio kutokea, wewe na mama nini ambacho kinaendelea?
Basi nimebidi tu nikubaliane na hali, lakini mawasiliano naendelea nayo na upendo naye, japo kwa mimi naishi kwangu tena na yeye anaishi kwake, lakini nawasiliana naye mara kwa mara, najitahidi sana kuwasiliana naye kama mamangu, kwa sababu ya ashakuwa mamangu, siwezi kukataa. Ya, na yeye alishakiri mimi ndo mama yako, basi nimekubaliana na yote, ila nawasiliana naye vizuri.
Tatizo ambalo ama kitu ambacho kimekutokea ni kitu ambacho huenda kimewatokea watu wengi, and kuna watu ambao wanaishi hayo maisha lakini bado wamegundua, lakini bado hawajajua namna ya kuweza kukabili hilo tatizo na kupata solution. Labda wewe una nini ambacho cha kuambia Watanzania ambao huenda wanaishi maisha ambayo wewe uliyaishi, ama wapo katika hayo maisha ama walishawahi kuyaishi lakini hawajajua jinsi gani ambavyo wanaweza wakaikabili hiyo hali na kuishi katika namna ya kawaida kabisa?
Cha kwanza nikianza kama kutoa ushauri, kwa sababu swala lile mpaka linatokea, naweza kusema labda pengine labda ni mimi mwenyewe nichangia labda kwa uzembe wangu, kwa sababu vijana siku hizi tunafanya vitu, kila kitu kipo kwenye mstari na kiko kwenye taratibu. Labda bwana, mtu ukitaka kuoa fanye hivi, fanye hivi, fanye hivi. Si ajabu ningefuata zile hatua za mtu kutaka kuoa, haya maswala asingetokea. Ndio maana nakuja bado nabaki kuwashauri labda vijana wenzangu au watu ambao bado hawajaoa, kama mtu anataka kweli kuoa, anataka kuoa, inabidi wasianze kwanza kwa kufanya yani bora kabla hawajafikia, hata kama tayari wanafanya wana mahusiano labda uchumba hivi na hivi, wasifikie kwanza ngazi ya kuzaa mpaka labda wajuane vizuri, labda wazazi na kila kitu, huyu kwao huku hivi na hivi. Hii nadhani na mimi ningeifuata mapema ingekuwa nzuri, na namshauri mtu yote afuate hiyo. Yaani kabla ya kuanza kufikia kuzaa, kwa sababu kuzaa ni hatua kubwa sana kujenga familia. Ila mahusiano labda uchumba na nini, hayo inaweza katokea labda kwa bahati mbaya kama hivyo, lakini kama unataka kufikia mpaka hatua ya ndoa, labda wafate taratibu zile zile zilizowekwa kabla hujafikia.